Yes, popote pale uliko unatazama Biomedia na kufuatilia kwa undani kabisa, nikwambie karibu sana tuzichakate taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kumake headline, ambazo zimeweza kujiri katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na bila kupoteza wakati, mimi ni Official Rose D na hii ni Biomedia. Nitakukumbusha pia kwamba uendelee kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Bana, katika taarifa za udaku leo niko na taarifa ya bwana mkubwa Ommy Dimpoz ambaye mwaka na nusu sasa mpaka sasa hivi hajaweza kuachia nyimbo yoyote. Wadau wahoji, hana mke wala mtoto, hela ya starehe anatoa wapi? Haya, karibu sana mtazamaji wetu. Bana, tutangazia kwamba tofauti na ulivyo ukubwa wa jina lake ndani ya Bongo Flava, mwimbaji Ommy Dimpoz mwenye umri wa miaka 38 hivi sasa ni kama ameamua kuupa kisogo muziki ambao ndio hasa uliompatia umaarufu alioko nao kwa wakati huu. Ommy Dimpoz mkali wa kibao cha Me and You ambacho kibao hicho kilitoka mwaka 2013, sasa ni zaidi ya mwaka mmoja na nusu hivi bila kutoa wimbo wowote kwa ajili ya mashabiki zake, kitu ambacho sio kawaida yake na sio kawaida kwa msanii mkubwa kama yeye. Wimbo wake wa mwisho kuachia ulitoka Septemba mwaka 2024 na tangu wakati huo amekuwa kimya sana, na wimbo huo unakwenda kwa jina la Nitakupa akiwa amemshirikisha Jay Melody, star ambaye alikulia Tanzania House Talent THT. Sasa mradi huo ulikuja baada ya kimya kingine kirefu tangu alipoachia albamu yake ya kwanza Dedication mwaka 2022 chini ya Sony Music na Rockstar Africa, huku ikiwa na nyimbo 15 albamu hiyo pamoja na kuwashirikisha wasanii 10 kutoka Bongo na kimataifa. Sasa utakumbuka kuwa Ommy Dimpoz alianza safari ya muziki akiwa sekondari katika kundi la walilolipa jina la VIP lililoundwa na watu wanne, kisha akaja kujiunga na Top Band ya KTID akiungana pia na waimbaji wengine kama kina Steve R&B. Hatimaye alitoka kimuziki kupitia kibao chake cha Nai Nai mwaka 2012 kilichotayarishwa na KTG na kufanya vizuri kwa wimbo huo kulimwezesha kushinda tuzo za muziki Tanzania TMA kama msanii bora chipkizi, akipokea kijiti hicho kutoka kwa Lina aliyeshinda msimu wa 2011. Anashikilia rekodi kama msanii pekee Bongo kushinda TMA mara mbili mfululizo katika kipengele cha wimbo bora wa kushirikiana, akishinda mwaka 2012 na mwaka 2013 kupitia ngoma zake Nai Nai pamoja na Me and You ambao alishirikisha wasanii mbalimbali kama Alikiba pamoja na Vanessa Mdee. Sasa mbali na TMA, Ommy Dimpoz ameshinda tuzo nyingine kama African Music Magazine Award. Ameanzisha pia lebo yake Pose kwa Pose, PKP Entertainment, na sasa anafanya kazi na Rockstar Africa pamoja na Sony Music Entertainment Africa. Na hata hivyo pia baada ya mafanikio makubwa ya hapa na pale, ni kama Ommy Dimpoz hana tena ile njaa ya kupiga hatua kubwa sana kimuziki ambayo alikuwa nayo miaka 14 hivi iliyopita. Kwa sasa kutoa wimbo mmoja baada ya miaka miwili sio shida zake, ndio maana ya kile ambacho anakifanya. Lakini kwa namna mtindo wake wa maisha unavyoonekana kila mara katika mitandao ya kijamii, sio kwamba hawezi kufanya hivyo. Pengine ndio utaratibu ambao alijiwekea au aliowekewa na lebo au management ambayo inamsimamia kimuziki. Lakini Ommy Dimpoz sio msanii wa kwanza kufanya hivyo. Wako wengi tu hapa Bongo ambao walishakaa kimya kwa muda mrefu na baadaye wakaweza kurejea tena kwa kishindo katika muziki. Mathalan ni ujio mpya wa Alikiba kupitia wimbo wake Mwana 2014 baada ya kupumzika muziki kutoka na kile ambacho alidai ni ili kuwa karibu na familia yake. Sasa hata hivyo kwa Ommy Dimpoz ipo tofauti, maana vipindi kama hivyo vimekuwa vikijirudia mara kwa mara, jambo ambalo linafanya muziki wake kutozungumziwa kwa ukubwa wake au mashabiki kutomzingatia vya kutosha pale anapotoa kazi mpya. Itakumbukwa hata albamu yake ilitoka kwa kuchelewa sana, yaani ilikuja miaka 10 baada ya yeye kutoka kimuziki, wakati wasanii wengine hutoa album ndani ya miaka 3 hadi 5 ya mwanzo ya umaarufu wao katika tasnia. Na katika nyimbo 15 za albamu yake hiyo Dedication mwaka 2022, ni nyimbo mbili pekee yake ambazo zilitolewa video zake. Nyimbo hizo ni pamoja na Vacation ambao ulitoka kabla ya albamu hiyo, na mwingine ni Anaconda Na alishirikisha kundi la Black Diamond kutokea Afrika Kusini ambalo lilifanya kazi na Alikiba hapo awali. Na kwa Bongo mashabiki wengi walitegemea kolabo yake na Fally Ipupa Mombebe kutoka ndani ya albamu hiyo. Hivyo ingefanyiwa video kali sana, lakini hajawa hivyo hadi sasa licha ya ukubwa kwa gwiji huyo kutoka kule DRC Congo ambaye alishirikiana na Diamond Platnumz pia hapo awali katika nyimbo kadhaa. Ommy Dimpoz katika moja ya mahojiano yake aliwahi kusema, alisema kwamba alikutana na Fally Ipupa huko Mwanza na wakakubaliana kwamba warekodi, lakini Fally Ipupa bwana akamwambia inabidi basi amfuate Paris ambako ni huko nchini Ufaransa ambako ndipo waliporekodi, na Ommy Dimpoz hakumlipa fedha kwa kufanya kolabo hiyo, ila ndio hivyo video haijapatikana hadi leo. So kulingana na taarifa ambazo ziliwahi kuwekwa katika akaunti yake ya Boomplay Music, utajiri wake unakadiriwa kuwa ni dola 2 milioni, wastani wa shilingi bilioni 5 za Kitanzania. Hivyo kwa upande mwingine unaweza kusema kunyata kwake kimuziki kunaweza kusitokana na changamoto za kiuchumi. Kwa kutamatisha, nikukumbushe tu mtazamaji kwamba baada ya kuimba vizuri wimbo wa Mr. Paul Zuena, ndipo Teddy akakubali kumjumuisha Ommy Dimpoz ndani ya Top Band, na tangu hapo akaanza kupanda ngazi kimuziki hadi alipokuja kuwa mwimbaji mkubwa sana wa Bongo Flava. Na makala yake inatamatishwa kama ifuatavyo. Mtazamaji, ukiwa na maoni yote yale unaweza kuandika kupitia hapa hapa Bio Media Channel. Wakati mwingine tutaweza kuangazia.